Na mimi nichukue fursa hii kuchangia kidogo kwamba hati hii ya Makka inayojulikana kwa jina la Kiarabu Wathiqatu Makka, lengo lake kubwa ni kutaka kuleta matulizano ndani ya ulimwengu ambayo yamepotea kwa muda mrefu kwa vurugo mbalimbali ambazo zimejitokeza katika sehemu mbalimbali na katika nchi mbalimbali, na watu wamesahau ule ubinadamu wao na utukufu na heshima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu. Kusahau ambako kumesababisha kutokea vurugu na watu kukhtalifiana na kufikia mahala watu kuuana ovyo na amani kuvunjika katika kila sehemu. Ikaonekana kupitia Rabita al-Alami al-Islami chini ya Mamlakatul Arabiyati Saudia ufanyike mkutano mkuu unaowakusanya mamufti wote duniani pamoja na wanazuoni mbalimbali pamoja na wadau wengine mbalimbali waweze kukusanyika katika mji wa Makka, wazungumzie juu ya amani, juu ya masuala ya utulivu, juu ya kuwakumbusha wao binadamu juu ya wajibu wao na heshima yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ya kuheshimu ule binadamu wao. Kwa hiyo ilikuwa ni hati ambayo inatoa maelekezo na mwongozo kwa wanadamu kwamba sasa pale mlipokuwa mmejisahau rejeeni sasa. Kwa hiyo utaona kwamba hati hii ya Makka ni msingi mkubwa sana wa maisha, ni msingi mkubwa sana wa amani, ni msingi mkubwa sana wa kuishi mtu na mtu, kabila na kabila, taifa na taifa kwa amani na kwa salama, pamoja na kukhtalifiana itikadi zao, dini zao, madhahibi zao mbalimbali, kabila zao, rangi zao, ukanda wao. Ikhtilafu hizo zisiwapelekee mpaka wakaweza kuvunja amani, wakauharibu ulimwengu kwa ufisadi mbalimbali. Wanazuoni katika wathika ule tulikubaliana kwamba utoke uwe ni mwongozo kwa watu wote duniani, na hauwalengi Waislamu peke yake. Hii hati inawalenga walimwengu, inawalenga watu wote, pamoja na kukhtalifiana jinsia zao, yani wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe watu hata wasiokuwa na dini au wenye dini nyingine zisizokuwa hizo mbili zenye kujulikana duniani, lakini na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, kuwaelekeza kwamba maisha ya kibinadamu kwanza ni kuheshimu ule binadamu wao na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuujalia ulimwengu uwe na amani, kwa sababu amani ndio kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka watu wawe nacho na wakumbuke juu ya umbile lao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum min Adam wa Adam min turab, mpaka mwisho wa hadithi. Ni kila mmoja katika nyinyi ametokana na Adam alayhi salatu wasalam, lakini kila mmoja katika nyinyi ametokana na mchanga. Hakuna tofauti manake juu ya mtu mweupe kwa mweusi na wala mweusi juu ya mweupe. Hakuna ubora kwamba mweupe ana ubora zaidi kuliko mweusi, au mweusi ana ubora zaidi kuliko mweupe, au mrefu ana ubora zaidi kuliko mfupi, au mnene ana ubora zaidi kuliko mwembamba. Watu wote ni sawasawa tu. Annasu sawasia ka asnanil must, yani watu wote wamelingana sawa kama chanuo zile, kama yale meno ya chanuo yalivyo, ndio binadamu walivyo. Kwa hiyo ule wathika au ile hati ile document ile ilikuwa inalenga kuwarudisha watu hasa katika binadamu wao, binadamu ambao wakiuzingatia heshima yake inavyotakikana mtu mwingine kumheshimu mtu mwingine, basi hataweza kufanya ulimwengu wengi upate wengi uharibifu, watu wagombane, watu wavunje amani, watu wakose kuheshimiana. Ndio lengo kubwa la ile document iliwachukua watu kuizungumza kwa kina na baadaye kutokana na maazimio yanayopatikana katika document hii. Kwa hiyo maneno ya haraka haraka na ya mwisho kuungia maneno yaliyozungumzwa na waliotangulia ni kwamba hati ile lengo lake ni kutaka kuwarudisha watu katika heshima, kuilinda heshima ya mwanadamu mwenyewe, kulinda heshima ya binadamu mwenyewe, kila mmoja ajione ni sawa na mwenzake na hapana haja ya kuvunjiana heshima. Yako maneno ya Mtume mengine anasema, nyenyekeaneni mpaka mwingine asiweze kumdhulumu mtu mwingine.
Nyenyekeaneni mpaka mwingine asiweze kumvunjia heshima mtu mwingine. Kwa hiyo haya ni maneno yanaonyesha binadamu nataka kulindwa kiasi gani, na ndio maana tunasema kwamba lazima watu waishi kwa amani, waishi kwa kuheshimiana, waishi kwa kupendana, waishi kwa kujali ubinadamu wa mtu mwingine na heshima yake.